Amma suratuhu fil Islam, ama kisa chake kwenye Uislam, fatajluha kutubu siyar fataqul, imejaa kwenye vitabu vya sira. Yasema lamma balaghat akhbaru nabii alayhi salatu wassalamu sam'a Zaid al-Khayl. Zaid alipokuwa kwenye maisha yake hayo ya ujambazi, zikamfikia habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna mtume ametumilizwa. Waqafa ala shay'in mimma yad'u ilayhi, akapata baadhi ya kile anachokilingania, yolingania kwenye tauhid, yolingania kwenye tabia mzuri. A'adda rahilata, akaandaa mnyama wake ili kusafiri, ngamia wake. Wadaa sadata alkubaraa min qaumi ila ziyarati Yathrib, kisha akawaita wale wakubwa lile kabila lake, wale wakubwa wakubwa wanaoheshimiwa, akawaita wote, twendeni Yathrib, yani Madina, tukafanye ziara. Waliqai nabii alayhi salatu wasalam, twende tukamwone huyu nabii, twende tukaonane naye. Farakiba maahu wafdun kabirun min Tayyi, msafara mkubwa ukasafiri pamoja naye katika kabila la Tayyi. Fihim, miongoni mwa hao waliosafiri pamoja na Zaid ni Zurr ibn Sadus. Mmoja alikuwa aitwa Zurr ibn Sadus katika wakubwa wa kabila la Tayyi, wa Malik ibn Jubair, na mwingine ni Malik ibn Jubair, wa Amir ibn Juwain, na Amir ibn Juwain, wa ghayruhum wa ghayruhum, na wengine na wengine. Falamma balaghu almadinata tawajjahu ila almasjid an-nabawi sharif, walipofika Madina wakaenda kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa anakhu rakaibahum bibabi, wakawashukisha wakawakalisha vile vipando vyao karibu na mlango wa msikiti. Wasadafa inda dukhulihim an kana ar-rasul salawatullahi alayhi yakhutubu almuslimina min fawqi al-minbar, ikasadifu walipokuwa waingia, wakasadifu Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya mimbar yuatoa khutba kuwatolea Waislamu. Faraahum kalamu, yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yakawavutia. Wa adhashahum taalluqu almuslimina bihi, na wakashangaa vile Waislamu wanavyomsikiza yule mtume, yani watu watulivu kimya. Wa insatuhum lah, kapigwa na mshangao ile namna walivyokuwa wamenyamaza kimya wote wamsikiza. Wa taathuruhum bima yaqul, na namna wale watu wanavyoathirika na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine walia, wengine waathirika, wakashangazwa sana na sura ile. Walamma absarahum ar-rasul alayhi salatu wassalam qala yukhatibu almuslimin, Mtume naye alipoona akatumia hikma, ajua watu wanaoabudu masanamu. Alipokuwa yuwahutubia Waislamu akawaona wale, akazungumza kuambia Waislamu, lakini haya maneno alikuwa yuwaambia wao, akaambia inni khairul lakum min al-Uzza, akafanya akageuza mada kidogo ya tauhid, mimi ni bora kwenu kuliko Uzza, mimi ni bora kwenu kuliko sanamu hili mnaloliabudu la Uzza, wa min kulli ma ta'budun, na mimi ni bora kwenu nyinyi kuliko kila mnachokiabudu. Inni khairul lakum min al-jamal al-aswad, mimi ni bora kwenu nyinyi kuliko yule ngamia mweusi. Yani kulikuwa na ngamia kama sanamu mweusi wamemtengeza wamwabudu yule, alladhi ta'budunahu min duni llah, yule mnayemwabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo onesha la bas, mtu akiingia ukahisi ni muhimu kufikishiwa maneno, hata kama usimlekezee ukazungumza kwa ama, lakini wamkusudia mtu kwa bilhikmati walmau'izati alhasana. Mathalan mtu ameingia msikitini wafundisha, alafu ukamwona mtu amevaa hirizi, wageuza. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kuvaa hirizi, akasema man ta'allaqa tamimatan, geuza mada kidogo ili umpatie mauidha. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno haya kuwaambia wao, lakini akiwahutubia Waislamu. Qala laqad waqa'a kalamu ar-rasul salawatullahi alayhi fi nafsi Zayd al-Khayl wa man ma'ahu mawqi'ain mukhtalifain, wale waliokuwa pamoja na Zaid al-Khayl, yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakaingia kwenye vifua vyao kwa aina mbili. Faba'dhun istajaba lilhaq, baadhi yao wakakubali ile haki, wa aqbala alayhi, na wakakubali ile tauhid. Wa ba'dhun tawalla anhu, na wengine wale wale waliokuja pamoja na Zaid, wengine wakakataa. Wastankara alayhi, na wakamkatalia yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii pia faida ya pili, kuonesha haki si lazima ikubaliwe na wote.
Kwa hiyo wengine wakakubali katika watu wa Zaid, wengine wakakataa. Na hivyo ndivyo ilivyo tauhid, wengine wataipinga na wengine wataikubali. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, pote la motoni, pote la peponi. Amma Zurr ibn Sadus, katika wale waliokuja tumemtaja mmoja alikuwa ni Zurr ibn Sadus. Sasa huyu Zurr ibn Sadus, fama kada yara Rasulullah au fama kada yara Rasulullah salawatullahi alayhi fi mawqifihi ar-ra'i' tahuffuhu al-qulub al-mu'mina wa tahutuhu al-uyun al-haniyah hatta dabba al-hasad fi qalbihi wa mala'a al-khawf fuadahu. Alipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye ile mawqif ya kupendeza, nyoyo za waumini zimemzunguka, watahutuhu aluyunu alhaniya, na macho yamemzunguka, macho ya rahma yamwangalia Mtume kwa mahaba na rahma. Alipoona ile sura watu wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta dabba alhasadu fi qalbi, hasadi uhasidi ukaanza kupenya kwenye moyo wake. Yani hasidi, huu mbona watu wamsikiza hivi, natamani ingekuwa mimi, mbona watu wamsikiza hivi. Hasidi, uhasidi ukaanza kupenya kwenye moyo. Wa mala alkhawfu fuada, na yani moyo wake ukaanza kuja hofu ya uhasidi, sababu hasidi huwa mwisho ana hofu. Yani ni hasidi akuechelea neema yako, yataka neema yako iondoke, mpaka mwisho huwa na hofu saa zote, kila kikuona huwa hana raha, apata hofu na udhalilifu kwenye moyo wake. Thumma qala liman ma'a, kisha akawaambia wale waliokuwa naye, huyu Zurr ibn Sadus akawaambia wale jamaa, inni la ara rajulan la yamlikanna riqab al-arab, mimi namuona huyu bwana atamiliki Waarabu huyu, wallahi la aj'alannahu yamliku raqabati, lakini mimi siwezi kubali kumilikiwa na huyu bwana, atawamiliki wote, la mimi sitaki kumilikiwa na huyu. Thumma tawajjaha ila biladi Sham, kwa uhasidi tu, hana sababu yoyote, ni haki imesemwa, lakini ni uhasidi tu. Kwa nini iwe ni huyu bila sababu? Na hasidi huwa mara nyingi hana sababu. Hasidi ya husudu khairi na shari, ye bora tu hakupendi atakuhusudu tu. Basi akamhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma tawajjaha ila biladi Sham, akatoka kwa hasira na uhasidi wake akalekea miji ya Sham. Wa halaqa ra'sa, akanyoa kichwa, kanyoa upara. Wa tanassar, akawa mnaswara, Mkristo, bila sababu tu, kwa uhasidi tu. Wa amma Zaid, Zaid alipokuwa pale, wal akharun, na wale wengine, faqad kana lahum sha'nun akhar, hawa jambo lao likawa tofauti na yule. Fama in intaha ar-rasul salawatullahi alayhi min khutbatihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomaliza khutba yake, hatta waqafa Zaidul Khayl baina jumu'i almuslimin, kwani shujaa wa ajabu, akasimama katikati ya Uislamu, watu wote baada ya khutba kuisha, naye akasimama. Wa kana min ajmali rijali jamala, na alikuwa ni katika wanaume wazuri, yani waliokamilika kwenye uume. Wa atammihim khilqatan, na ilikuwa ana umbile la kiukamilifu. Wa atwalihim qama, na ilikuwa ni mtu mrefu. Hatta innahu kada au hatta innahu kana yarkabu alfarasa fatakhittu rijlahu ala al-ard, yani alikuwa ni mtu mrefu alafu mtu mkubwa sana, mpaka alikuwa akipanda farasi miguu ya gusa chini. Yani uelewe urefu wake. Nitakuja kutaja huko wakati Warum walipotaka kutishia Waislamu kwamba sisi tuna jeshi na tuna majeshi wakubwa wakubwa, wakatuma suruali. Wakati wa Umar bin Khattab wakatuma suruali, pelekeni suruali uone kama kuna mtu yaweza, kuna saizi yake huko. Yani bimaana kuna watu huko kwetu wavaa suruali hiyo. Ikatumwa suruali kule kwa Waislamu. Ilipokuja ile suruali akaambiwa nyinyi mwafanya machezo nyinyi. Akaita mtu mrefu kina Zaidu sasa, kaambia sasa wapelekeni suruali yetu na sisi. Ikapelekwa suruali, yule alituma suruali yake ambayo ndio mrefu zaidi, akipelekewa ile suruali ya Uislamu yafika shingoni mpaka chini. Yani wakaogopa, wakajua kumbe hatujafanya kitu, ana watu warefu warefu. Sasa alikuwa Zaidul Khair ni mtu mrefu sana, mkubwa sana. Yani kwa lugha za kusema alikuwa mwanadamu. Yani unajua kuna wengine wanadamu, Na wengine watu. Sasa huyu alikuwa mwanadamu kweli yani. Sasa huyu alikuwa yani ukimwona yani wajua kwamba umemwona mwanadamu. Akawa mrefu, akipanda farasi pia miguu bado ya gusa chini. Na alikuwa amekamilika kiumbile, ni mtu mkubwa. Kama lau kana rakiban himara, yani yule farasi akiwa mrefu akimpanda yeye kama aliopanda punda vile alivyo chini yule farasi. Waqafa biqamatihi almamshuqa. Sasa hebu sawiri hilo jitu lilivyo hivyo, akasimama mbele ya watu kubwa. Wa atlaqa sautahu aljahir, kisha akasema kwa sauti kubwa. Yani jamaa simama katikati ya watu mkubwa, kisha akasema kwa sauti ya juu, waqal ya Muhammad ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Ni vile nilivyotoa tafikiri alikuwa kambi wataka vita, kumbe yataka kupiga shahada. Kasimama mbele ya watu pale, ya Muhammad ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Faaqbala alayhi rasulul karim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwendea, waqala lahu man anta, akamuuliza wewe nani wewe? Qala ana Zaidul Khayl ibn Muhalhil, mimi ndio Zaidul Khayl ibn Muhalhil. Faqala lahu ar-rasul salawatullahi alayhi, Mtume akamwambia bal anta Zaidul Khair, wewe ni Zaidi wa khairi, sio Zaidi wa mafarasi wa kuiba. Wewe ni Zaidi wa khairi, la Zaidul Khayl, wewe si Zaidul Khayl. Kisha Mtume akamwambia alhamdulillahi alladhi jaa bika min sahlika wa jabalik, nishapata habari zako na muhimidi Allah, namshukuru Allah kwamba amekuleta kutoka mbali. Sahlik yani vinjia vya majabali na majabali, umepanda mpaka ukafika hapa. Warafaqa qalbaka lilislam au waraqaqa qalbaka lilislam, na namshukuru Allah ameulainisha moyo wako wewe kuslimu. Fa'urifa ba'da dhalika bizaid alkhair, ndio kuanzia siku hiyo akaitwa Zaidul Khair, lakini alikuwa akiitwa Zaidul Khayl, akaitwa Zaidul Khair. Thumma madha bihi ar-rasul alayhi salatu wassalam ila manzili, Mtume akaenda naye paka nyumbani kwake. Wa ma'ahu Umar ibn al-Khattab, na kwenye kundi lile alikuwa Umar ibn al-Khattab yuko, walafifu min as-sahaba, na kikundi cha masahaba watu waenda na Zaid. Falamma balaghu al-baita, walipofika kwenye ile nyumba, taraha ar-rasul salawatullahi alayhi li Zaid muttakaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamrushia Zaid kama mto wa kuegemea. Fa'adhuma alayhi an yattakia fi hadrati ar-rasul, akaliona jambo kubwa, siwezi kutegemea mbele ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani niketi nitegemee na nimeketi mbele ya Mtume. Waradda almuttaka, akaregesha astaki. Wama zala yu'iduhu ar-rasul, Mtume yamregeshea yamwambia wa huwa yaruddu, paka mara tatu yamregeshea Mtume, yampatie yaregeshe, yampa yaregeshe. Wakaketi. Walamma istaqarra bihim almajlis, walipoketi wametulia, qala ar-rasul li Zaid al-khair, Mtume akamwambia Zaid, ya Zaid, ewe Zaid, ma wusifa li rajulun qat thumma ra'aytuhu illa kana duna ma wusifa bihi illa anta, sijawahi kusifiwa mtu zile sifa zake nkapewa kisha nkampata amezidi zile sifa isipokuwa wewe. Siku zote mtu ukipewa sifa zake alafu ukija ukimwona, kumbe ni huyu. Wa mara nyingi watu wakupatia sifa alafu zile sifa zikawa ni zaidi ya vile yule mtu alivyo, lakini Mtume huwa akaambia ni tofauti, ambia sijai kupewa sifa za mtu kisha nilipomuona nikamuona ni zile sifa ziko chini kuliko yeye mwenyewe. Yani wewe zile sifa zako nikisifiwa ni mtu mkubwa, basi sivyo pia nilivyokusawiri, ni mkubwa zaidi ya nilivyofikiria. Thumma qala lahu, kisha akaambia haya, kaifa asbahta ya Zaid, vipi imekuwaje, nimekuingilia vipi asubuhi? Qala Zaid, akamwambia asbahtu uhibbu alkhaira wa ahla, imenijia asubuhi nikiwa napenda khairi na napenda watu wake, napenda watu wanaofanya khairi. Wa man ya'mal bihi, na kila anayefanyia bidii kufanya khairi mimi nampenda. Fa in amiltu bihi ayqantu bi thawabi, nikifanya khairi yoyote mimi huwa nina yaqini nitapata thawabu. Kwa ina maana ndio wakati ule alikuwa aiba ngamia kisha wapeana, ona atapata ajr. Wa in fatani minhu shay'un hanantu ilayhi, na ikiwa kuna khairi ambayo nitataka kuifanya kisha nsiweze kuifanya, basi huwa nina huzuni na tamani ningeifanya ile khairi. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, hadhihi alamatullahi fi man yurid, hii ni alama Allah subhanahu wa ta'ala humjalia kwa yule mtu ambaye yamtaka. Kwa hii ni alama Allah alikuwa amekupendelea khairi. Faqala Zaid, Zaid akasema, alhamdulillahi alladhi ja'alani ala ma yuridu Allah wa rasuluhu, namshukuru Allah kunipatia alama ambayo yaipenda Allah na mtume wake. Thumma iltafata ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa qala lah, na hapo Uislamu bado haujakuwa na nguvu hivyo, akamgeukia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, a'tini ya Rasul Allah 300 faris, naomba tafadhali, nishaslimu sasa, naomba unipatie wapiganaji wa kutumia farasi 300 peke yake. Wa ana kafilu laka bi an aghira bihim ala biladi Rum, na mimi nitachukua dhamana, watarudi wote. Nipatie hawa wapiganaji 300 wanaotumia farasi, twende tukavamie miji ya Rum. Na wakati huo Rum ndio walikuwa na nguvu, wakiogopwa na Waarabu wote, wana jeshi kubwa, lakini ataka watu 300 tu wapambane na jeshi lote la Rum la majeshi zaidi ya 40,000 kwa watu wa 300. Asema wa analu minhum, na mimi nitawashinda, usifanye wasiwasi. Fa akbara ar-rasul al-karim himmatahu hadhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam adhama wa akbar, akashangazwa na ile himma yake kubwa. Waqala lahu lillahi darruka ya Zaid, Mtume akaambia lillahi darruka ya Zaid. Yani hii ni katika uslub ya za asalib za taajub. Dar asli yake ni maziwa, yani kambe maana yake ni kama hayo maziwa uliokunywa si ya kawaida, kama hivyo. Ama kumwambia mtu kama kumpatia ushujaa kwamba Allah yuko na wewe, maneno kama hayo ndio asli. Lakini lillahi darruka ya Zaid, yani kama Allah yuko na wewe na wewe ni shujaa, si wa kawaida. Ayu rajulin ant, wewe ni mtu aina gani wewe? Yani vile alivyo shujaa na mwili wake na ni shujaa. Thumma aslama ma'a Zaidin jami'u man sahibahu min qaumi, kisha wale wote waliokuwa wamefuatana na Zaid wakaslimu isipokuwa yule Zur ibn Sadus, wengine wote wakaslimu. Walamma hamma Zaid birruju'i huwa wa man ma'ahu ila diyarihim fi Najd, walipotaka kurudi sasa kwao kuwalingania watu wao na kufanya da'wa kwao, wada'ahu an-nabiy salawatullahi alayhi wa qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwaga Zaid akamwambia, ayu rajulin hadha, yani bado Mtume hajamaliza kushangaa, huyu ni mtu aina gani? Lakini mwanadamu yani huyu. Kam sayakunu lahu min ash-sha'n law salima min waba'i al-Madina, hebu mwangalieni walivyo bwana. Tungeenda vitani kungekuwaje huko kama atasalimika na ugonjwa wa Madina, kisha huyu bwana tukaenda naye vitani, basi sijui atafanya vitu gani huko. Yani mtu mkubwa, yani angekuwa mwanajeshi angedhalilisha sana makufar. Wakanat almadinatu almunawwara anadhaka marbu'atan bilhumma, na ilikuwa Madina wakati ule Allah ameipatia mtihani wa homa kali sana, homa ya kuangusha watu wafa wakiingia Madina. Huwezi subiri Madina mpaka uwe ni mu'min wa kisawasawa. Sasa ikiwa ikawa homa imebana Madina, fama in barahaha, ndio ile wakati wa sulhul Hudaybiyah walipokuwa Waislamu wamezuia kwenda umra, kisha wakafikiana mwaka ujao warudi umra. Walipokuwa waja makufaru wa Kiquraish, wakawa wasema leo mtaona wale wanaume wajifanya wanaume wamedhoofika na homa ya Yathrib. Mtaona kina Umar wengine wakija hawajiezi, Abubakar labda atakuwa ameshika mabega ya watu iwaja. Yani kwa sawir ile homa ilikuwa kali, wakasawir kwamba wakija masahaba wa Mtume kufanya umra watafanya kiudhalilifu, wagonjwa hawajiezi, na walikuwa hakuna homa kali. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofika pale karibu kufanya tawaf, ndio ikashurutisha, ikawekwa sunna ya nini? Ittiba, yani kuweka ile nguo ya juu kwenye tawafu yapitishwa wapi? Chini ya bega la kulia, kuonesha misuli. Asili yake ile iliwekwa kuonesha misuli kwamba sisi si madhaifu. Kisha zile shauti za kwanza tatu watu wafanya nini? Wa jog, sio kukimbia, ile kujog. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka vile? Kwa sababu makufari walikuwa wameketi majabalini watizama, angalia ni madhaifu, mtaona tu wagonjwa wagonjwa. Sasa ikawekwa kwanza waonesha misuli kwamba sisi si wagonjwa, kwanza angalieni Stamina hiyo. Kisha wajogi jogi kuonesha kwamba sisi tuko vizuri, yani hakuna ugonjwa ambao watu dhuru. Ikabaki paka leo ni sunna. Sasa hii ukifanya tawafu hakuna maadui ambao wakuangalia wala humuoneshi mtu mzuri. Lakini imebaki ni sunna. Imebaki ni sunna, iliwekwa sunna. Na hii pia kuonesha kwamba yani Muislamu hafai kuonesha udhaifu. Yani dini ya Uislamu haitaki mtu ati ajifishefishe imani, mtu ati akiswali abwaga kichwa shingo ya pili, yani kuonesha kwamba khushu iko kwenye moyo, si lazima uangushe kichwa uwe dhaifu. Ndio maana Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ilikuwa akiona mtu yuswali alafu anjilegeza yuampiga, wacha kutufishia dini yetu, kazana. Kwa atakani watu wanaume wa kujiachia achia. Sasa hii mtu amfunga eti taaban mutawadhi kabisa. Usiwe hivyo, kazana. Hata kama ni mchana wa Ramadhani jikaze kaze kidogo, usijiachie sana. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaiwashangaa na lile umbile la Zaid, asema ayu rajulin hadha, huu ni mtu aina gani huyu? Lau atasalimika na hii homa ya Madina, bimana akabaki hai, basi sijui atafanya vituko gani huko kwenye vita. Qala jannibuni bilada Qais. Ilipokuwa au kanat almadinatu almunawwara anadhaka mawbu'atun bilhumma, Madina ilikuwa imejaa homa. Fama imbarahaha Zeyd Al-Kheyr hatta asabathu, maskini Zaid hakupata bahati, alipoingia Madina baada ya kusilimu muda mchache, ile homa ikampiga kisawa sawa. Faqala liman ma'a, lakini alikuwa ashapewa ruhusa ya kufanya nini? Kurudi zake. Akawaambia wale waliokuwa pamoja nao, na homa imembana sana, jannibuni bilada Qais, akaambia tukirudi hivi naomba tusipite kwa njia ambayo kuna hili kabila la Qais. Faqad kanat bainana hamasatun min hamaqati aljahiliya, kwa sababu sisi na hawa wakati wa ujahilia kulikuwa na hamasa za kijinga, vita vita vya kijinga, min hamaqati aljahiliya, katika ule uzuka uzuka wetu wa kijahilia. Kwa hiyo tukipita kwa hii njia na wale Waislamu pia wameslimu, tukipita waweza wakaanza vita tukapigana, na mimi sitaki kupigana tena na nani? Na Waislamu. Akasema wala wallah, na hapa wallah, la uqatilu musliman hatta alqa Allah azza wa jalla, mimi sitapigana na Muislamu yoyote tena mpaka nitakapokutana na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sifanyi tena ujambazi wala kumpiga Muislamu, ashatubia. Tabaa Zeyd Al-Kheyr sayrahu nahwa diyari ahlihi fi Najd, akawarudi kwao, akapita na njia ili kuelekea kwa sehemu za kwao za Najd. Ala raghmi min anna wat'ata al-humma kanat tashtaddu alayhi sa'atan ba'da ukhra, pamoja na kuwa ile homa kila baada muda yamzidia tu yamzidia. Faqad kana yatamanna an yalqa qauma, alikuwa yutamani afike kwa watu wake awaambie na awasilimishe watu wake. Wa an yaktuba Allahu lahum alislam ala yadayhi, na alikuwa yutamani Allah aandike watu wake, yani waslimu kupitia yeye. Lakini watafiqa yusabiqu almaniyata walmaniyatu tusabiqu, akawa yuwapambana na, yani kama ambaye yuwashindana na kifo, ile homa kali sana, kapambana nayo pambana nayo, lakinaha ma labithat an sabaqathu, lakini homa ikamshinda, kifo kikamjia. Falafadha anfasahu alakhira, akatoa pumzi zake za mwisho akiwa njiani. Walam yakun baina islamihi wa mautihi muttasa'un li an yaqa'a fi dhanb, ni katika watu ambao hakupata muda baina Uislamu wake na kufa kwake kufanya dhambi ya aina yoyote, hakufanya dhambi ya aina yoyote, akafariki kwenye hali hiyo. Kwa alikufa baada ya muda mchache kusilimu, hakufika hata kwao. Ni katika wale watu waliokufa kabla ya kufanya amali yoyote, amali za kibadan. Sio kwamba hakufanya amali yoyote, amali za kibadan, lakini amali ameifanya kushuhudia la ilaha illa Allah ni amali kubwa, hii ni amalul qalb. Kwa hiyo amali za kimwili hakufanya, akafa Zeyd Al-Kheyr radiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo huyo hakupatikana kwenye vita, lakini bahati yao angepatikana huyu, takuja kutaja walizaliwa wengine warefu, takuja wakati wake yule aliyepeleka suruali insha Allah. Sasa Zaid radiyallahu anhu akafariki kabla Hakupigana vita vyovyote pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakujumuika na Waislamu kwenye amali za kibadan za aina yoyote, radiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Sahabi wetu wa kesho Adi ibn Hatim At-Tai, Adi ibn Hatim At-Tai radiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.